Nisamehe mume wangu, mume wangu nisamehe.
Tena usikanyage hapa.
Nisamehe, nitaenda wapi?
Na sihitaji kukuona.
Nitaenda wapi mume wangu nisamehe mimi.
Uende wapi? Umezaliwa na mimi. Hebu tembea bwana, nenda kwenu.
Nisamehe. Mume wangu nisamehe.
Mwanamke anapotambua thamani yake, hupata nguvu ya kujiepusha na mahusiano yanayomuumiza kila siku. Hupata nguvu ya kumwacha boyfriend wake anayemwabadhi mara kwa mara, boyfriend ambaye hamuheshimu, anayemsaliti mara kwa mara. Mwanamke anapotambua thamani yake, hupata ujasiri wa kuendelea kumbeba mtoto tumboni mwake, hata kama hakuna mtu mmoja duniani anayemsaidia kumpa support, wala anayemhurumia kwa maumivu anayoyapata. Hata kama atakuja kuwa single mother, hupata nguvu ya kuwa mama bora kwa mwanaye, kwa sababu ametambua thamani yake. Mwanamke anapotambua thamani yake, huipuuzia sauti inayomwambia mara kwa mara kwamba atashindwa, na hufanikiwa licha ya vikwazo vingi vinavyomkabili. Hufahamu kwamba Mungu yupo upande wake, hata kama watu fulani muhimu kwake wamemtenga na hawamwamini tena.
Pale mwanamke anapotambua jinsi gani alivyo na nguvu, huongea maneno ya faraja na ya kumtia moyo kwa mwanaume wake, hata kwa watoto wake, kwa sababu anafahamu fika impact ya ulimi wake kwa watu wa nyumbani kwake. Mwanamke anapotambua nguvu aliyonayo, hutaka vile vitu vilivyo bora, hujiweka kwa mtu anayetambua nguvu ya upendo. Huwa haingii katika mahusiano kichwa kichwa. Yeye hufahamu kwamba suala la kupenda si jukumu lake. Jukumu la kupenda ni la mwanaume. Yeye jukumu lake ni kutii kwa yule mwenye upendo wa kweli kwake. Mwanamke anapotambua thamani yake, hufahamu fika kwamba mwanaume yeyote yule amefeli kama kitu pekee anachompa ni pesa. Mwanamke anayetambua thamani yake huhitaji spiritual leadership, heshima juu ya hisia zake na hujaliwa.
Follow me on Facebook, Ibrah Thedon, Instagram, Ibrah Thedon, and WhatsApp number 0652 355 325. Ibrah Thedon.
Mapenzi Mubashara.